Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo kwenye somo la 6 kupitia Bahari ya Shamu, na somo la Jumapili lina kichwa kinachosema enendeni kamtumikieni Bwana. Kabla hatujaanza tupate ombi. Nakushukuru e Mfalme kwa wakati huu wa kujifunza neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane na tukazidi kuongezeka kwa imani ndani yako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Enendeni kamtumikieni Bwana. Kwanza nadhani hatujaligusia hilo pigo la mwisho au tulishaligusia? Tulishaligusia kidogo. Tunaweza tukalipitia ni nini ambacho kilitokea kikapelekea huenda mpenzi mtazamaji hakuwa pamoja nasi kwenye wiki iliyopita. Pigo la mwisho ambalo lilikuwa vifo vya watoto wa kwanza, na kama ukisoma Kutoka 12 utakuwa pamoja nasi hapo vizuri ukiona mlolongo mzima wa kilichotokea. Kaka Machim, sijui unaweza ukatuambia ni nini ambacho kinatokea hapa katika hii Kutoka 12, enendeni kamtumikieni Bwana.
Asante. Kwenye Kutoka 12 mstari kuanzia mtazamaji mstari wa 31 hadi 36. Labda nisome hata kidogo. Kama mtu amefika hapo kuliko kwenda tu hivi. 31 inasema, akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na watu wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu, ng'ombe. Ametaja vitu vingi. Kwa hiyo hii ni sauti ya Farao tunaisikia ambaye mara huko nyuma tumesikia mara nyingi akisema sitawapa ruhusa, sitafanyaje, yani ni sita sita sita. Sasa leo anasema kabisa na kutaja kwamba akitaja na wajibu wa kwani wanaenda kufanya nini. Yani leo ameshajua kwamba na wapi wanaenda na wanaenda kumtumikia. Lakini pia kuna kitu alisema hapa akaeleza kwamba pamoja na ombi la Farao la kusema chukueni ng'ombe, vitu kadha wa kadha, lengo lilikuwa ni kwamba awape ili waharakishe kuondoka. Alizani kwamba watakufa tena watu wengi wengine zaidi. Lakini pia ombi la Farao aliomba kwamba mkanibariki nami pia. Yaani hapa nimestaajabu kwamba kumbe inafika hata mtu bado ni mkaidi, bado anaomba nini? Anaomba baraka. Lakini nilichojifunza zaidi, pamoja na kwamba aliwapa ruhusa, hiyo ruhusa haikuwa ya kwamba amekubali agizo la Mungu, hapana, bali ni kwa sababu ameshindwa. Sio kwamba sasa kwamba alikuwa ametubu, hapana, ila kwa sababu ameshindwa ndo alikubali. Kwa hiyo kwenye maisha unaweza kukuta mtu amekubali kwa sababu ameshindwa. Kwa hiyo naye Farao alikubali kwa sababu ameshindwa. Ndio maana tutaenda kuona baadaye aliwafuata, kwa sababu roho ilikuwa bado ile ile.
Kaka Machibya, hem tuambie ni mambo ya tofauti hapa tunaona Farao akifanya, hatukutegemea.
Tunatazama katika kisa hiki pia wana wa Israeli walipokuwa wakitolewa sasa watoke, hawakutoka mikono mitupu. Walitoka na vitu vingi, waliteka nyara, Biblia inaeleza vingi kwa wana wa Misri. Na ukiangalia hapo mwandishi anaeleza kwamba kumbe ilikuwa ni sehemu ya ujira wao pia ambao walitumikishwa miaka mingi na kudhulumiwa. Hatimaye sasa safari hii angalau wanapotoka wanatoka na madini hayo na vitu vingi vya thamani ambavyo kwa hivyo wanakwenda kumtumikia Mungu. Na kama ambavyo mwalimu amekwisha kuchangia, Farao alinyenyekezwa, yani alishushwa kiburi chake chote alivyokuwa juu akashushwa kabisa, kama ambavyo taifa zima la Misri lilishushwa. Utaona uoga ambao yuko nao Farao upo kwa taifa zima la Misri sasa hivi. Wote watu wanasema kwamba tusije tukafa wote. Sasa si imekuwa wana wa kwanza tu, sasa hivi sije katokea tukafa wote. Kwa hiyo tunachoweza kujifunza ni kwamba tusubiri mpaka Mungu apige, yani apige kwa mapigo ndipo ambapo tutii. Farao alikuwa na nafasi nyingi sana za kutii toka huko mwanzo, hata kabla ya mapigo ya Musa tu alipoenda mwanzoni alikuwa na nafasi ya kuweza kumtii, lakini akafanya shingo yake kuwa ngumu mpaka tunapoona sasa katika kipengele hiki sasa ambapo anakosa option. Tusisubiri mpaka tukose option, bali tufanye kile Mungu anachotuhitaji mapema. Asante.
Asante. Nafikiria hawa watu nani, wana wa Israeli waliwafanyia kazi watu wa Misri mpaka wakapendeza, wakawa wanavaa vizuri, wanafanya nini. Alafu unafikiria wakati wa kuondoka mtu hawezi hata yaani baada ya miaka yote hiyo ya kazi. Kwa hiyo kwa namna fulani ni kitu ambacho ni kweli walikuwa wanastahili wapate. Hapa tunaulizwa ni mara ngapi tumejutia matendo yetu kwa sababu tu ya matokeo yake na si kwa sababu tu ya matendo hayo yenyewe yalikuwa mabaya. Kwa nini hiyo sio toba ya kweli? Tunawezaje kujifunza kusikitikia dhambi ambazo kwa namna fulani tunafanikiwa kuzitenda bila kugunduliwa angalau kwa muda mfupi? Nikuache na hilo swali mpenzi mtazamaji, tufanye tafakari na tufanye toba ya kweli na mabadiliko ya kweli. Una ile kwamba umekamatwa sasa ndo unaanza kuwaza, nifanya kitu kibaya.
Labda tu mwalimu, kwa sababu bado kuna kimuda kidogo. Kuna mfano mmoja nilijaribu kutoa hapa wakati napitia kwamba mtu kwa hasira amechukua simu yake akairusha kwenye ukuta. Sasa anaanza kujutia kuiangalia simu imeharibika. Anajutia matokeo ya kuharibika simu au ule moyo uliosababisha kuharibu simu. Mara nyingi tunajutia kwa sababu ya matokeo, ila tabia haibadiliki. Kwa hiyo tudili na tabia.
Basi tuyatafakari haya na karibu tena tuendelee kujifunza pamoja neno la Mungu. Kaka Machim, tupatie ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunajikabidhi kwako pamoja na mtazamaji kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina.